Chomwa.
Chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini KUSU kinavitaka vyuo vikuu kuhusisha vyama vya wafanyikazi kwenye mchakato wa kuandaa nyenzo ya mageuzi ya wafanyikazi kama ilivyoelekezwa na Tume ya Huduma za Umma PSC. Akizungumza mapema leo, Katibu Mkuu wa KUSU Charles Mukhwaya aliwalaumu manaibu machansela kwa kuondoa vyama vya wafanyikazi kwenye mchakato huo, hatua ambayo inaweza kuathiri maslahi ya wafanyikazi wa vyuo vikuu. Alisema kuwa baadhi ya makundi ya wafanyikazi katika ngazi fulani vile vile wameshushwa hadhi na kupunguziwa mishahara.
Mfumo wa kujaribu kutengeneza HR instruments za vyuo vikuu tunaukaribisha, lakini njia ambayo inayotumika kuweza kurekebisha hizi vyombo vya kuhakikisha wafanyikazi wanafanya kazi katika vyuo vikuu, kuhakikisha wafanya kazi wanaendelea na kazi, na wale ambao tunafundisha wafundishe wanafunzi katika madarasa zao. Hivyo vyombo vimechukuliwa na wale ambao ni wahadhiri wakuu wanaosimamia vyuo vikuu, na wanapofanya hivyo tumeona kwamba wao wanajaribu kujitafutia zile grade za juu, ili kwamba wao wanapostaafu kama vice chancellors, akirudi katika chuo kikuu kuendelea na kazi yake, yeye ajikuta kwa grade ya juu zaidi kuliko wafanyikazi wengine wote. Wameharibu na wameondoa job grade za watu wengine, ili kwamba wao ni kama wanawafuta kazi hawa wafanyikazi wengine. Haitakuwa vizuri hawa mabwenyenye ambao wanasimamia vyuo vikuu waendelee kufanya changes kama hizo bila kupitia njia ya kuweka washikadau wote pamoja, waketi kwenye meza wajadiliane.
Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i anatarajiwa kuzuru kaunti ya Meru.